Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imewasilisha mashtaka ya jinai nchini Ufaransa na Ubelgiji dhidi ya kampuni za Apple ikidai kwamba inatumia madini yanayotokana na migogoro. Wanasheria wa serikali ya Kongo wamesema kuwa kampuni ya Apple inashirikiana na vikundi vya silaha vinavyodhibiti baadhi ya migodi mashariki mwa DRC. Wanasema madini kama vile tin, tantalum na tungsten yanachukuliwa kutoka maeneo ya migogoro na kuingizwa kwenye mnyororo wa usambazaji wa kimataifa. Madai ya serikali ya Kongo yanaeleza kwamba shughuli hizi zimeongeza mzunguko wa vurugu na migogoro, zikifadhili vikundi vya kigaidi na kuhusika katika utumwa wa watoto na uharibifu wa mazingira. Kampuni ya Apple kupitia ripoti yake ya mwaka 2023, kampuni hiyo ilisema inachunguza mnyororo wake wa usambazaji ili kuboresha vigezo vya kutafuta chanzo cha madini. Apple inasisitiza kuwa haina ununuzi wa moja kwa moja wa madini, lakini inajitahidi kukidhi viwango vya kimataifa vya uangalizi. Katika mwaka wa 2023, Apple iliondoa mitambo na wasafishaji 14 ambao hawakushiriki au hawakukidhi vigezo vya ununuzi bora wa madini. Mashariki mwa DRC ni chanzo kikuu cha madini. Tamaa ya kimataifa kwa madini haya imeongeza vita katika eneo hilo kwa miongo kadhaa. Imethibitisha kuwa Rwanda, ambayo imekuwa ikituhumiwa na tukio hili, ilieleza kwamba hatua za serikali ya Kongo dhidi ya Apple ni za kuigiza na inakanusha kuhusika katika biashara ya madini ya migogoro.